Mshauri wa Mufti katika mambo ya dini, Sheikh Mohamed Iddi, amesema sheria ya Kiislamu inaweza kutoa ruhusa ya kuhamisha mali ya wakfu na kuipeleka katika eneo lingine isipokuwa isibadilishiwe matumizi yaliyokusudiwa.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Sheikh Mohamed Iddi ambaye ni mmoja wa wajumbe wa taasisi ya wanazuoni wa Kiislamu amesema mgogoro ulioibuka katika siku za hivi karibuni katika mtaa wa Manyema Kariakoo, nyumba namba 4 ambayo ina mgogoro wa kifamilia ambayo inadaiwa kuuzwa huku kukiwa na uhusia wa wakfu ulioachwa na mmiliki kuwa unaweza kubadilishwa ama kuhamishwa kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu.
Sheria ya Kiislamu inaruhusu kama mahala umetoa wakfu lakini yale malengo yako pale hayatekelezeki vizuri, unaweza ukahamisha kupeleka mahala pengine. Lakini namba mbili, sheria ya Kiislamu pia inaruhusu kuuza sehemu ya wakfu ikiwa ni kwa malengo mema ya kuuboresha wakfu wenyewe. Sheria ya Kiislamu inaruhusu kuuza sehemu ya wakfu ikiwa ni kwa malengo mema ya kuuboresha wakfu wenyewe. Namba tatu, sheria inaruhusu kuuza wakfu wote kwa ujumla wake ikiwa kuna dharura ya msingi inayokubaliwa na sheria ya Kiislamu na kuuhamisha wakfu huo kuupeleka sehemu nyingine. Sheria ya Kiislamu inaruhusu hivyo.
Kwa upande wake, mmoja wa viongozi wa familia hiyo Sheikh Ali Alidina ambaye pia ni imamu wa msikiti wa Madina uliopo Kariakoo, ambaye anadaiwa kukubaliana na baadhi ya ndugu zake kuhamisha wakfu huo katika jengo lililopo Kariakoo kwenda Temeke, anasema:
Natamka mimi Sheikh Ali Mmanga nimemsamehe yoyote ambaye kwa kadhia hii ya wakfu amenisengenya, amenifitini, amenisingizia, amenitukana mimi. Kwa hakika mimi nimemsamehe leo duniani na kesho akhera. Nami pia naomba radhi na msamaha kila ambaye kwamba amenikosea, imma kwa kujua au kwa kutojua.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo.